Niko nataka nikuletee kitu kizuri sana. Mimi na imani ukiwa kama mwanajamii tunatofautiana maisha. Natoka hapa naelekea Chinyoya. Unaujua mtaa wa Chinyoya? Kuna kitu ambacho inawezekana ukafly ama ukahuzunika ama ukaguswa nacho. Ladies and gentlemen, sina makuu, twenzetu. Hapa ni Chakalamu mtaani kwako, season ya kwanza. Hivyo yani. Sana kwenye Chakalamu mtaani kwako. Leo tuko maeneo ya Chinyoya. Nilikwambia kwamba tunaelekea maeneo ya Chinyoya kupiga story mbili tatu, kujua mtaa upoje. Unajua mtaa una mambo mengi sana. Na nikwambia kwamba leo niko maeneo fulani hivi ambapo ukiangalia kama mazingira yake unajua kabisa mtaani kwetu wazee wa kuchakua chakua wanazungumzia Uswahilini. Mimi naitwa Ali Saidi, niite Tepe mtu mbaya, Utakuwa umetisha vibaya vibaya. Instagram fanya Ariri nini, afu Facebook fanya Ali Saidi, utakuwa umefanya vyema kuliko. Kama kawaida Chakalamu nilikwambia msimu wa kwanza ndo huu hapa. Njoo tuangalie nani ambaye nimekuletea leo. Yani ni bonge moja la surprise. Anaitwa, atajiuliza mwenyewe. Jamani, habari yako dada?
Salama, Kwema.
Kwema? Mzima?
Mzima.
Hebu niambie jina lako kamili, unaitwa nani?
Naitwa Evelyn Chikoti Kangalo, jina la wazazi wangu nikozaliwa.
Wewe ni mzao wa Dodoma hapa?
Mzaliwa wa Dodoma, nimezaliwa Tanzania Dodoma, sehemu moja inaitwa Mbabala kwa Charles.
Mbabala kwa Charles. Hebu niambie hali halisi ya unaumwa, tatizo ni nini? Maana hali yako kidogo watu wanataka kujua.
Tatizo la hali yangu mimi nishakuwa kama mkilema kwa sababu nilitolewa ngozi huko Dar es Salaam miaka zilizopita. Nikaambiwa nisibebe mimba. Sasa nilivyobeba mimba ikabidi niwe hivi. Kwa hiyo hii hali ya kawaida kwa sababu washanibadilisha dawa, niambia labda dawa zimeniathiri, lakini bado tu.
Unasema ulibeba ngozi. Ulibeba ngozi katika mazingira gani? Mazingira ya hali ya si kawaida nazungumzia, mambo fulani hivi ambayo sio kiimani yetu ama ni nini?
Naam, ambayo yani kinyume na imani yetu ya dini kwa maulokole hivi. Kuna mambo fulani ambayo yalikuwa yanafanyika enzi hizo ya kienyeji yenyeji, ndio nilienda kufanyiwa kitu kama hicho kwa damu Mwananyamala Mchangani.
Mwananyamala Mchangani. Kwa hiyo baada ya kupata tatizo hili Dar es Salaam ukarudi. Baada ya kurudi hapa kuna huduma gani ya kiafya ambayo uliipata kwa wataalamu wa kienyeji ama ni hospitali?
Kwa wataalamu niliokuja nilipelekwa Mirembe, nikapata nafuu, nikapona. Endelea kukaa vizuri, ndio nikampata baba Grace, nikabeba mimba Grace, ndio hiyo nika na hii ya tena ya kushindwa hata kufanya kazi za kutembea au na kumekaa tu.
Na kwa sasa hivi sasa nani ambaye anakusaidia kwa swala zima labda la maradhi, chakula na nini, kwa sababu una hali yako sio nzuri kidogo. Baba mtu anajua hilo jukumu?
Analijua. Mume wangu alifukuzwa na ndugu akichanganyikiana na watu wa CCM wakamfukuza akaondoka nikiwa na mimba ya miezi 6.
Anajua na yupo Dodoma hii hapa nje ya Dodoma.
Haya, haipo Dodoma, ipo Tanzania hapa hapa, lakini ipo sehemu moja inaitwa Shinyanga, sehemu moja inaitwa Busangwa.
Busangwa, Shinyanga kabisa. Mawasiliano naye labda ya simu na nini na nini hapo?
Sina mawasiliano naye ya namba ya simu kwa sababu mwenyewe sikuwa na simu kipindi hicho, alafu hata sikupata namba zake. Na yeye alidhibitiwa na watu wa CCM ili asikae na mimi.
Alidhibitiwa na watu wa CCM ili
asikae na mimi.
Kwani yeye ni yupo CCM?
Yupo Chadema.
Yupo Chadema. Sasa kwa nini CCM walimdhibiti? Ni mtu aina gani mpaka wamdhibiti CCM?
Walimdhibiti, waliona afanani nao, yuko kivyake, na ndio maana kuna mwimbo mmoja ulitokea kama unauelewa, anasema pala nawe. Pala nawe. Ndio alidhibitiwa na kitu kama hicho. Wakaungana na ndugu kwa sababu alikuwa hajanitolea mahali, wakasema huwezi kukaa na mtoto wetu, wewe nenda kwenu.
Kwa hiyo akaondoka. Ukipata nguvu ya kusupport ili uweze kumpata, kwa sababu Gile sasa hivi anasoma bila shaka.
Grace anasoma ipo la kwanza.
Sasa mahitaji ya shule baba mtu kama atimizi, jamii haioni, wewe unalichukuliaje kwa hilo?
Ndio maana nikawaeleza kwamba kabla kama mnaomba msaada wa kuwapeleka kwa ndugu zake ili ndugu zake wamtafutie huyo baba yake ili aonekane. Nipo tayari kwa sababu ndugu zake hawapo mbali.
Chakalamu mtaani kwako, nimekwambia niko Chinyoya na hii ni surprise ambayo nilikuwa nimekuandalia kiukweli. Wewe mwana Chakalamu, naendelea kukujuza kwamba tunaendelea kuchakua chakua na kuchakua baadhi ya vitu ambavyo vinawezekana vikatugusa.
Hii ukiangalia kwenye jamii kweli, kwa upande wako wewe iko sawa? Huyu mama anasema tatizo hili alipata akiwa Dar es Salaam katika mambo yale ya kishirikina. Baada ya hapo alipata ujauzito, lakini kujifungua baba mtu alimkimbia. Alifukuzwa, anakwambia alifukuzwa na baba mtu.
Na yeye kwa sababu alisema kuna msiba, akanidanganya, nikamsindikiza, nilikuwa na mimba miezi 6. Nilimsindikiza stendi na mvua ilikuwa inanyesha mwezi wa kwanza.
Akamkimbia. Kwa wewe ukiwa mwanajamii unahisi hiki kitu kiko sawa? Unaweza ukatamani kumuona mtoto wake na kumjua. Naomba umjue mtoto wake. Gile naomba uje. Gile naomba uje, naomba uje Gile. Naomba uje, kaa hapa, kaa hapa, hapa. Huyu ndo mtoto wa ndo Gile mwenyewe. Grace unaitwa nani?
Grayson Lefta Nyali.
Grace Ndafita Nyani. Hawa Nyani, unasoma darasa ngapi?
La kwanza.
Unasoma darasa la kwanza. Shule gani?
Dodoma Mlimani.
Grace, nini na nini ambacho hauhitaji? Nini ambacho unahitaji ukiwa shuleni? Madaftari, penseli ama nini?
Penseli na daftari.
Ah, penseli na daftari. Ah, baba unamjua? Baba. Yuko wapi baba?
Ipo kwao.
Kwao wapi?
Shinyanga.
Shinyanga. Anakuja kukusalimia?
Aa.
Haja kukusalimia.
Ndio.
Anaitwa Grace jamani, anakwambia yupo darasa la kwanza. Uhitaji wake mkubwa sana ni madaftari, penseli. Tunazungumzia mazingira rafiki kwa mwanafunzi. Ukiangalia umri wake, ana umri gani Grace?
Sasa hivi anafikisha miaka 7.
Anafikisha miaka 7, yupo darasa la kwanza. Ukiwa Mtanzania, ukiwa mwanachakalamu, kumbuka kwamba tunaendelea kujuza kwamba kuna vitu viko mtaani na hivi ambavyo ndio tunaendelea kuvichakua chakua. Nataka kupata shot moja ya mkazi wowote ambaye yuko katika mtaa huu na hii hali ya Mama Gile anaiona kama jamii imechukuliaje hili swala? After break tukirudi nini? Tukamgumia yeyote ambaye anza katupa majibu tofauti na sisi. Tukaangalia mazingira rafiki, wana mazingira rafiki yeye na mtoto wake, anazungumzia Mama Gile na Gile. Twende. Twende Mama Gile. Kama unavyoona ni mazingira ambayo Mama Gile ambaye ndo anaishi hapa. Huyu ni Mama Gile. Tunaweza tukaingia ndani, usijali, tunaweza tukaingia ndani. Kameramani wangu, naomba usogee. Sisi tunaendelea kuchakua bana, kwa sababu tunapenda sana kuchakua. Tunachakua na tunapenda sana kuchakua. Na haya ni mazingira ambayo ndo Mama Gile na mtoto wake wanaishi. Kiukweli ukiangalia mazingira wanayoishi,
Lima mahindi haya.
wakulima pale wanakwambia mahindi ya mbegu.
Ya mbegu hayo. Kwa mahindi ya mbegu huku baba. Hiyo ni mitambo, mkiacha tutakufa njaa.
Ni kweli, umeelewa?
Napenda kula wenzio. Mbegu hiyo, mbegu
Bana, jamani, mwanachakalamu, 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 kama mwanajamii unaangaliaje?
hiyo. Na mamunya.
Ashumu hiki kitu kiko kwako bana. Kweli? Eti tutoke na nje uangalie na mazingira kidogo ya nje. Mama, naweza nikaongea nawe kidogo? Samani lakini. Samani kama mtu wa karibu, maana tumefika tu ugeni, hatuwezi kusogea mbali. Naomba niongee na mama hapa kidogo. Toto, habari yako mama?
Kalamu.
Mimi naitwa Ali Saidi kutoka Chakalamu mtaani kwako. Leo nimekuja kumtembelea dada yangu hapa Mama Gile kupiga naye story. Lakini tumeweza kuongea vitu vingi. Swala lazima ambayo tumeongea naye ni swala la mwanaye kwa elimu ambayo anaipata, kwa sababu hali yake nadhani kama mtu wake wa karibu na nadhani unaiona si hali ya mtu wa kawaida. Bila shaka. Kwa hiyo upande wako unalichukuliaje hili swala la Mama Gile kuwa vile yeye na mtoto wake? Hem, niambie.
Sasa sijui. Sijui nalichukuliaje.
Wewe Mama Gile ni nani wako hapa?
Wifi yangu.
Wifi yako? Kwa hiyo mume wako wewe ndo dada yake.
Eh. Eh.
Tatizo hili ambalo linaendelea kwa Mama Gile, nyie kama nyie watu wa karibu, unajua mimi kwanza nilikuwa najua labda ni jirani nini, kumbe ni wifi yake, na maana kuwa kuna baadhi ya mambo mazuri kabisa kuhusiana na Mama Gile juu ya hali yake ile unayajua. Hebu niambie tatizo hili nyie kama nyie mmelichukuliaje? Kwa mkweli, kwa sababu tunaangalia naweza tukapata watu ambao wanaweza kutusaidia.
Zake sasa mimi najua nini, mimi muelewaji tu.
Wewe muelewaje tu?
Eh, mwenyewe nimemkuta na hali kama hiyo hiyo.
Wewe muelewa na kakake mwaka gani?
Mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu. Kaka yupo, anaweza tukaongea naye? Yupo. Anaweza tukaongea naye? Au jaribu, jaribu. Karibu sana kwenye Chakalamu mtaani kwako. Tunajaribu kukusanya baadhi ya dondoo kuhusiana na Mama Gile. Nilikuambia kwanza tutapata document mbili tatu hapa, nadhani tumezipata. Kacho. Mama Gile, wago unatumia dawa gani umesema?
Ate.
Aten. Hizi dawa wago unazipata wapi?
Mirembe.
Mirembe, hospitali ya Mirembe. Na waga wanatoa kwa free ama kuna cost zingine ambazo waga wanaingia?
Zinatolewa hela, ila mimi kwa sababu ni mgonjwa wa mwaka mingi nachukua bure.
Waga zinatolewa hela, lakini kwa sababu ni mgonjwa wa miaka mingi, zinatolewa bure. Tuliomba kuongea na kaka, ila kidogo kasema ajisikii vizuri.
Kaka mdogo wangu.
Ni mdogo wako, ila mama tofauti.
Baba mchanga, baba mama.
Ila akasema kidogo yeye ajisikii vizuri.
Sema unataka leo Kilimani.
Kumbe ni Jose.
Mjomba wake huyo mtoto mzee wa Kigoma.
Mtoto wa Kigoma. Na kwa mfano ukitaka kufata dawa Mirembe, kuna kosti zingine ambazo unatumia labda katika za usafiri ama nini?
Naendanga na boda. Huwa naomba hela, napata hela ya boda naenda. Aidha nikiwa nimefanya biashara karanga na viazi nimeuza, napata nauli naenda.
Kwa biashara kubwa ambayo unaitumia wewe ni kuuza viazi na karanga.
Hivi viazi jana nimenunua sufuria imejaa, lakini vinavyo vyote hamna hata kimoja kilichotoka.
Bana, Chakalamu mtaani kwako. Kiukweli hii hali ambayo nimeikuta hapa kwa Mama Gile, mimi kama mwana Chakalamu, kama barozi wa Chakalamu season ya kwanza, sijafurahiwa nayo kabisa. Hivyo basi ninachofanya mimi nataka niweze kuwafuata. Nani na nani namfuata? Wa kwanza nataka nianze niangalie serikali ya mtaa, swala kama hili kijamii, inaangaliaje kiujumla. Kwa hiyo naweza nikwambia season ya kwanza ndio hii hapa inaanza, chapter ya kwanza, chapter ya pili tumwangalie nani muhusika wa hiki ambacho kinaonekana kwenye jamii alafu anakipuuzia. Hizi ndo kazi zao, lazima wazifanye. Chakalamu mtaani kwako, tutachakua mpaka mtaona basi. Mama Gile, asante, shukrani sana. Hii hapa.